La zahanati ya Mhandu limewekwa na Mheshimiwa John V.K Mongella, mkuu wa mkoa wa Mwanza, tarehe 18 Aprili 19. Vigelegele.
Sisi kama idara ya afya pia tayari tumeshakwisha jiandaa kwa ajili ya ufunguzi wa jengo hili. Tayari kuna watumishi wanane ambao watakuja hapa wakiwemo matabibu wawili, wauguzi wanne, mtu wa maabara mmoja, lakini pia na mhudumu wa afya mmoja. Lakini pia hivi tunavyoongea tayari tuna vifaa vya milioni 15 ambavyo viko Bohari Kuu la Dawa na vitawasili hapa muda wowote kuanzia wiki ijayo. Lakini tayari pia tumetenga milioni 20 kwa ajili ya ununuzi wa dawa. Kwa hiyo tuko vizuri, nafikiri kufikia mwisho wa wiki ijayo tayari tunaweza tukaanza rasmi kutoa huduma.
Mradi wetu tulipokea fedha kutoka Halmashauri ya Jiji la Mwanza, mapato ya ndani tulipokea milioni 178 ambayo tumejengea hili jengo ikiwa na vitu kama vifuatavyo. Ni jengo hili la zahanati, tuna vyoo viwili vya walemavu na watu wa kawaida, lakini pia tuna kichomea taka, tuna mfumo wa maji taka, lakini pia tuna uzio kama mnavyoona, lakini pia kuna mchango wa jamii ambao ni milioni 2,890,000 ambazo zilichangwa na wanajamii. Ya jengo hili limekamilika kama mnavyoliona kwa 100%, ambayo itatoa huduma kwa ajili ya mama na mtoto, lakini pia kuna huduma ya VVU, ushauri pia, lakini pia kuna huduma ya wazee ambayo itatolewa hapa, lakini pia itapunguza umbali wa huduma ya matibabu ambao tuko tunapata kutoka Nyamagana hospitali ya wilaya. Lakini pia zahanati yetu itahudumia watu 32,007 kwa mujibu wa sensa 2012, lakini zaidi pia kwa sababu tangu 2012 mpaka leo kuna ongezeko.
Sawa. Mimi niwapongeze sana viongozi wa wilaya Nyamagana, DC na timu yako, mkurugenzi na timu yako, diwani wa kata hii na ODC yake kwa ujumla wake, wenye viti wa mitaa wote, wana CCM wenye ilani. Kama mnavyojua, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali anayoiongoza awamu ya tano imejipambanua kwenye kufikisha huduma muhimu kwa wananchi wa chini. Zahanati hizi kwa asilimia kubwa zinagusa wananchi wa kawaida walioko mitaani. Lakini vile vile sera yetu ya afya sasa inataka huduma imfate mwananchi. Na nyinyi hapa mmetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyoelekeza kwa vitendo. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Lakini kubwa zaidi ni ubora wa ujenzi. Zahanati inaonekana ni ya viwango, inafanana na jiji. Maana kuna vitu ni vya vijijini, na ndio maana huwa mara nyingi watu wengine wananitafsiri vibaya ninapokuta vitu vya hovyo hovyo kwenye maeneo kama haya. Kuna maeneo unaweza kuwa na simile, lakini kwenye jiji lazima muishi kama watu wa kwenye jiji. Hata vitu mnavyovifanya lazima viwe na viwango hivyo, ndio maana mkapewa hadhi hiyo. Sasa mkiwa mnajenga, ziwe barabara, yawe ni madarasa, iwe ni zahanati, iwe ni kituo cha afya, muwe mnajenga miundo mbinu ambayo inaenda na hadhi. Hilo ndio kubwa. Na mganga mkuu umesema ni mwisho wa wiki ijayo, yaani leo Alhamisi mpaka Alhamisi wiki ijayo, hapa wafanyakazi wao wamefika na vifaa vimefika na huduma imeanza. Hakuna muda wa kupoteza. Ni kweli. Jengo hili lisikae tena kwa sababu itakuwa tumepoteza thamani ya hela tuliyoweka hapa. Kwa jengo limejengwa, sio ukumbi wa harusi, ni zahanati. Kwa hiyo ili kupata thamani ya fedha iliyolengwa, watu wapate tiba. Kujenga hivi tu tukaimba zahanati, jiwe la msingi limewekwa na mkuu wa mkoa, haisaidii kitu. Zahanati ni huduma ya afya kwa wananchi. Huduma ianze kutolewa mara moja. Wiki ijayo Alhamisi nitatuma watu hapa waje kuona jinsi huduma inavyotolewa.
Sawa bwana? Lakini tunawapongeza sana. Na mzee, nimefurahi sana kukuona baada ya miaka mingi. Nakuona unadunda tu unazidi kuwa kijana.
Kwa jina naitwa Ernestina Rulieho, ni mkazi wa Shigunga, mtaa wa Shigunga. Hili jengo litatusaidia kwa huduma, yani tulikuwa tunahangaika mno, tulikuwa tunatoka hapa, ukienda Igoma naambiwa kwamba nenda Nyamagana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutusaidia mpango kama huu, na tunashukuru sana wananchi wote tutasaidiwa hapa kwa kila jambo. Tulikuwa tunasumbuka, cha kwanza yani kutoka hapa, yani tulikuwa mbali sana na huduma, na ukifika, ndio maana nimetanguliza kusema kwamba ukifika au Igoma naambiwa kwamba nenda Nyamagana au Mahina. Kwa mpaka sasa hivi ndio maana nasema tunashukuru.